Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nizungumze kuhusiana na jambo linalohusiana na ulimwengu wa roho. Katika video ambayo imepita ambayo nilishare na wewe kuhusiana na maono niliyoyaona kuhusiana na TB Joshua pamoja na Mwakasege, kuna comment moja inasema ulimwengu wa roho una level tatu. Huyu ni Christina, a woman of faith, yeah. Woman of faith ambaye alicomment hapa akasema ulimwengu wa roho una level tatu, iwe ni nuru au ni giza. Akasema moja ni deep, pili deeper na tatu deepest. Unajua, unapotaka kujifunza mambo ya kiroho hayaji tu ghafla, yanaenda kwa level, awamu, mchakato ni awamu, sio kitu tu mtu anaibuka tu from nowhere. Alichozungumza of course Christine ni kizuri na ningependa tu share kidogo. Jambo la kwanza, naamini katika mbingu tatu. Zipo mbingu tatu ambazo huwezi kuziita levels. Unaelewa? Na tunapozungumza kuhusiana na levels, hizi ni level ambazo mtu unaweza kwenda deeper kuhusiana na masuala ya kiroho katika ulimwengu wa roho. Lakini pia nataka niwaambieni ukweli, ulimwengu wa roho hauko jumla. Ndio maana kuna mbingu tatu, lakini mimi ninafahamu madaraja saba ya ulimwengu wa roho ambao pengine naweza nikakusaidia kwa msaada ambao mimi Roho Mtakatifu amenisaidia kwa kujifunza na kufuatilia mambo mbalimbali na waliotutangulia. Mimi siogopi kusema kwamba nafuatilia watu ambao nao wako deeper kwenye mambo ya kiroho. Sizungumzii kuwa deeper kwenye mambo ya kidini, nazungumzia deeper kwenye issue za Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Mpaka mtu kufika level ya kuona viwango vikubwa vya maono ni safari ndefu. Mungu anatoa mtu mbali, Mungu anamtengeneza mtu kutokea mbali. Wengine walianzia tumboni mwa mama zao kama ilivyoandikwa katika Biblia, Yeremia tunaona na wengine wengine. Bwana asifiwe sana. Sasa tunapozungumza kwa habari ya mbingu tatu, tunaona katika kitabu cha fungua na mimi kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa pili, naweza nikasoma mpaka wa 5. Biblia inasema, najua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Alinyakuliwa juu, sio kwa ridhaa yake jamani, haya mambo yatokei kwa ridhaa ya mtu. Alinyakuliwa, that means kuna kitu kilimpull up bila yeye kutaka. Siri haya mambo, wana wa Mungu, ni ajabu sana, na sitaki sana kuingia deep kwa sababu watu wengi sasa hivi wamechanganyikiwa, wana elimu nyingi ambazo haziwasaidii. Yaani mtu anakuwa na elimu a lot of things, unajua vitu vingi lakini havikusaidii. Mwisho wa siku make sure unavuna watu waende mbinguni. Yaani vuna nafsi za kutosha. Elimu yako unayojivunia nayo, elimu yako, ufahamu wako wote unaojivunia nao, unajua mambo ya kiroho, Biblia sana, unajua maandiko ya kutosha. Make sure unavuna watu waende mbinguni, kwa sababu Biblia inasema kila mtu atatoa hesabu ya kazi. Ndio maana video iliyopita nikasema huwezi ukajiita mtumishi wa Mungu because we are not a servant. Yesu mwenyewe alisema wewe sio mtumwa tena, ila rafiki, kwa sababu mtumwa hajui mambo ya bwana wake, ila rafiki ajua. Ndio maana pia katika Biblia inasema nami ukienda na mimi vizuri, katika kitabu cha Yoeli kama sikosei au Nahum, anasema ukiwa mwaminifu kwangu na ukafanya na kutenda amri nilizokuagiza, ndipo nitakapokupa nafasi ya kusimama, ya kunikaribia kati ya wale wasimamao mbele yangu. Kuna watu wengi sana wanasimama mbele za Mungu, ila wachache wamepewa neema ya kuchaguliwa kumkaribia Mungu. Hilo unatakiwa kulijua, ndio deepest yenyewe kwenye masuala ya kiroho. Hatuokoki tu tukaishia hapo, tunaenda deep kutaka kujua who is this God? Who is this master? Who is this the father of all or spirit. Is rather to hear from God kuliko kusikia kwa watu. Wana wa Mungu, nawaambieni ukweli, ni bora usikie kwa Mungu. Na tunasikiaje kwa Mungu? Tunaanza kwa kulisoma neno lake. Mungu tunamtambua through his words. Hili neno linatupa njia nzuri ya kumjua yeye aliyetuita. Then hayo mengine ni siri ambazo Mungu humfunulia yule amtakaye, sio kila mtu. Ndio maana nasema kuna wengi wanasema mbele za Mungu, wengi ni watumishi wa Mungu. Let me tell you, siku ukiokoka wewe ni mtumishi wa Mungu. Utumishi ni nini? Ni muda, nguvu, mali ulizonazo unapovitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. So unaweza ukatoa muda wako kwa ajili ya mambo ya Mungu, huo ni utumishi na utaenda kutolea hesabu. Nguvu ulizonazo kwa ajili ya mambo ya Mungu, huo ni utumishi. Mali ulizonazo kaamua kuzitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, huo ni utumishi. So mtu yeyote anayetumia nguvu, muda na mali hizo nazo, yeye ni mtumishi wa Bwana, ila wana wa Mungu there's something else. So ni Paulo hapa anasema katika mstari ambao tumesoma na mstari wa 3 anasema, nami namjua mtu huyu kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Wana wa Mungu, kama hujawahi, roho yako haijawahi kuacha mwili ukaanza kuona mambo katika ulimwengu mwingine unaitwa ulimwengu wa rohoni, huwezi elewa ili andiko. Utalisoma tu kama gazeti. Kwanza hata halitakuelewa, yaani huwezi kuelewa. Utaishia tu kusoma kama watu wanaposema Maria wa Magdalena, lakini hawajui kwamba Magdalena ni eneo, sio ukoo. Mpaka utembelee Israel ndio utaelewa. Mpaka utembelee, maana yake umetoka Tanzania, panda ndege nenda Israel, utagundua kwamba Magdalena alitoka eneo linaloitwa, I mean, Maria Magdalena alitoka eneo linaloitwa Magdalena. Maana yake ni Maria aliyetoka eneo linaloitwa Magdalena. So huyu anasema kwamba alikuwa katika mwili hajui, kwamba alikuwa katika roho hajui, lakini ya kuwa alinyakuliwa mpaka paradise. Kiingereza inasema paradise, paradiso, peponi. Akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. That means alisikia spiritual language. Rohoni hatuongei Kiswahili, hatuongei Kipare, hatuongei Kimasai. Roho za wanadamu hazina lugha, zina lugha ya kiroho. Ndio maana mfalme yule Belshaza aliona kitanga kinaandika lugha asiyoielewa, mene mene tekeli na peresi. Ile ni lugha ya rohoni. Ili kuitafsiri ilihitaji mtu mwenye roho wa miungu isiyo ya kawaida aliyeitwa Daniel kuitafsiri. Mene mene tekeli peresi inaweza ikajaza kurasa na makurasa na makurasa, neno tu mene kulitafsiri au kulipambanua. So mstari wa 5 anasema, kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sintajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu. Wana wa Mungu, unapopewa neema ya kuona maono, haina maana kwamba ujione you are so special. You see, I saw angels, I'm so special. No. I saw you so and so and so, I go deeper, I go, I go, I move, I move. Hiyo haina chochote kujivunia katika mwili, kwa sababu it's not by your power. Sio elimu yako, sio chochote, ni Mungu mwenyewe. Hiyo dimension is God allow it. Mungu ndiye anairuhusugi, sio wewe. Alafu mara nyingi hata mimi mwenyewe maono nayoona sio kwamba nakuwa niko kwenye deep au nimetaka namuomba Mungu leo naomba nimuone Musa au nimuone sijui TB Joshua au nimuone Mwakasege au nimuone Moses Kulola au nimuone whatever you can mention. No. Is only God. Hamna mtu yoyote anayetaka kwenda kulala wote kitu fulani. Iko nje ya maamuzi yako. So unaponikandia mimi au unaponiataki mimi, unakuwa unakosea. Unakuwa unakosea. Fungua na mimi kitabu. So huyu mheshimiwa alipelekwa mbingu ya tatu na kule akaona katika level hiyo ambayo ndo tunaigawanya katika deep, deepest, deeper and deepest. Ni kiwango cha juu ambacho umevuka realms kadhaa za kiroho ambazo pia Unakuwa umeaminiwa na mbingu na Mungu mwenyewe himself ndo anakualika kwenye dimension yake. So tunapozungumza katika dimension zile ambazo nakwambia ni saba, level saba, viwango saba vya kiroho, utaona ya kwamba hapa Waefeso 6 tufungue mstari wa 11. Waefeso 6. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kuvaa silaha, that means uwe na maarifa. Umenielewa? Kuvaa, that means uwe na maarifa. Ni maarifa ya kiungu, ufahamu, knowledge. Sio kitu tu kama unavyoingia kwenye maombi unasema navaa sijui nini ya imani, navaa. Of course hiyo ni lugha ya duniani, lakini tunapoingia kwenye masuala ya kiroho, kiwango chako cha ufahamu kitaditamani uende wapi, uzuilie wapi, uweze kufanya nini na usiweze kufanya nini. According na uwezo wako wa kiroho, ndo uwezo ambao utakupa nguvu ya kukutana na viumbe ambao watu wengine hawajawahi kuviona. Mimi naamini kuna mlokole hapo una miaka 20, lakini kuna roho hujawahi kukutana nazo. Hata huyo shetani ambaye mnasema sijui nimekutana na shetani, never ever. Never ever. Never ever. Watu wengi hawajawahi kukutana na shetani. Watu wengi wanakutana na roho ambazo zimepewa mandate ya kutumia jina la shetani. Ndio maana mtu anakuja anasema, hata wachawi ambao wamerudi wanasema shetani ana jicho moja, sijui ana joka, ana nini, ana pembe moja, ana mguu mmoja na mkia. Hamna, yule ni malaika liasi. Ni malaika. Before awe shetani alikuwa Lucifer. Kwa hiyo alipotupwa, Mungu hakuondoa ile image, hakumnyang'anya umalaika wake. Umeelewa? Ila laana ndio iliyomfanya ule uasi ukamletea laana iliyomfanya aitwe shetani, akageuka kuwa shetani. But he is still angel. Angel bado ni malaika. Umeelewa? Bado ni malaika. So to meet this gentleman, sio maombi yako hayo, mwana wa Mungu, ni ufahamu, knowledge, knowledge. Narudia tena, knowledge. Narudia tena, mpendwa unayenitazama, knowledge. Hasa nyinyi ambao mnapenda kusimama na kuwajaji wengine, Mungu awarehemu sana. May God, Mungu awarehemu sana. Mstari wa 13 anasema, yeah. Mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme. Hiyo ya kwanza, falme. Tunazungumza habari za falme. Hiyo ni dimension ya kwanza. Mamlaka, dimension ya pili. Juu ya wakuu wa giza, dimension ya tatu. Juu ya majeshi ya pepo wabaya, ya nne, katika ulimwengu wa roho. Sasa huu ulimwengu wa roho ni upi? I want to tell you, ulimwengu wa roho unaanza na huu ulimwengu ambao sisi tunaishi. Huu ni ulimwengu wa roho, lakini unaoruhusu aina ya kiumbe anayeishi hapa. Dimension ya kwanza ulimwengu wa roho ni ulimwengu tuliopo, dunia hii, inayoruhusu kwamba mtu anayeishi hapa au kiumbe anayeishi hapa awe na roho, awe na mwili. Ndio maana Zaburi ya fungua na mimi Biblia. Fungua na mimi Biblia. Tutaenda tu vizuri. Zaburi ya 115 kama sikosei, Zaburi ya 115 mstari wa 16. Open it. Open it. Mstari wa 16. Biblia inasema, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Nchi amewapa wanadamu. Neno mwanadamu limegawanyika katika maeneo mawili, mwana alafu damu. Kile kipengele cha mwana kinawakilisha roho ya mwanadamu, alafu damu yenyewe inawakilisha mwili. So katika ulimwengu huu kuna amri, kuna neno linalotoa kuna nini? Kuna law. Kuna law inayoruhusu kwamba anayeishi hapa lazima awe na mwili alafu awe na roho. Ndio maana Mungu akitaka kuapia duniani lazima apie through the body. Shetani naye akitaka kumanifest duniani lazima amanifest kupitia mwili. Kwa nini? Adamu alipoasi, alipokula lile tunda, lile tunda lilimtoa katika ulimwengu wa roho likamleta katika ulimwengu wa damu na nyama. So ilikuwa ni button.
Katika ulimwengu wa roho alibaki shetani, maana yeye ni roho, akabaki na Mungu, maana yeye ni roho. Adamu ndo alikuja huku katika mwili. So adui yako akitaka kukugonga na kugonga mwilini na rohoni ambako huko, matokeo yana manifest katika damu na nyama. Si kama watu wananielewa, I don't know. Wala mnaojua ku criticize, Mungu awasaidie sana. Bwana asifiwe sana. So dimension hii ina allow kiumbe anayekaa hapa awe na roho na mwili. Ndio maana kiumbe yoyote anaishi katika dunia hii asiyekuwa na mwili anaishi kiharamu. Anaishi kiharamu. Kama uamini, huwezi kushika pepo hewani. Yaani hili ni Maimuna, nimemshika Maimuna niko naye hapa. No, that's the spirit. Kadhalika Holy Spirit huwezi kumkumbatia hapa. Umshike mikononi ajaye, never. Lazima aonekane kupitia nini? Mwili. So ulimwengu huu una taratibu zake, una utawala, una mambo mbalimbali, siwezi kuyazungumzia kwa leo, ni issue nyingine tofauti. Ndio maana Isaya alisema alipokufa mfalme Uzia, mimi Isaya nalimuona Bwana. Kuna vitu vingine vingi sana. Hiyo ni dimension ya kwanza. Dimension ya pili ni dimension ya ulimwengu wa roho, ambao ulimwengu huu kunaishi viumbe wa kiroho, viumbe wa kiroho wazuri na wabaya. Ndio maana Biblia inasema katika Efeso, mapepo wabaya. Ulimwengu huu unaishi na ulimwengu huu wa roho ambao unaishi viumbe wa kiroho. Sio haimaanishi kwamba Mungu yuko hapo, no. Ni ulimwengu ambao pia unaweza ukadaka taarifa mbalimbali, kuona mambo mbalimbali. Hata wachawi wanaingia hapo, hata wachawi wanaona hapo kwenye huo ulimwengu, kwenye hiyo dimension, ulimwengu wa roho. Na mtu anasema nimeona katika ulimwengu wa roho upi? Tuko sawa? Dimension ya tatu ambayo Biblia inazungumza ni dimension ya nini? Ya malaika walioasi, Luciferian dimension. Wale malaika walioasi na shetani wako saba. There are 7 kings ambao waliasi na shetani, ambao wana rule the world. Nimezungumza nikasema, if you are not educated enough kwenye mambo ya kiroho, nachozungumza hapa unaweza ukachanganyikiwa na hiyo dimension yako uliopo. Unaweza ukachanganyikiwa sana. Me, I want to tell you the truth. You need the grace of God. Kabla hujamhukumu mtu, uwe na neema ya Mungu ya kutosha. Wakati Mungu anamuita mtu, hakukuita kikao. Mungu alipotaka kumpaka mafuta Daudi, alimwambia tu Samueli, chukua pembe yako, nenda kwenye nyumba ya Yese, kule nimejitwalia ufalme kwa ajili yangu, pake mafuta. Hapo alipofika pale, Yese akaleta watoto. Samueli akasema maybe ni huyu, kwa sababu alikuwa anaangalia kwa macho ya kibinadamu. Manake Mungu wakati anamchagua Daudi, hata Samueli mwenyewe hakuwekwa kwenye hicho kikao. How are you? Inakuwaje wewe unamponda TB Joshua, unamponda sijui nani? Wewe unataka kusikia habari za wale wachungaji au watumishi ambao wewe unawapenda. Tena katika dimension ndogo sana ya ufahamu wa kiroho. Be patient. Kuna watu wengi mtabe surprised kama mtaenda mbinguni. Mtakuwa surprised. Ndio maana Yesu alisema makahaba watatangulia mbinguni. Why? Kama kahaba anaweza kutangulia mbinguni, sisi sembuse TB Joshua ambaye ameokoa roho za watu nyingi. Mimi siko hapa kukueleza ili umkubali. Nazungumza kazi. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Ni watu wangapi wamefunguliwa kwenye ile madhabahu? Watu wangapi wamemjua Yesu kwenye ile madhabahu? Je, watu wanaokoka? Yes, kama wanaokoka, wewe ni nani ambaye hujampa hata, hujaiombea hata mgonjwa wa kichwa akapona na umeokoka? Nyumbani kwako kuna a lot of problems. Wengine nimeona hapa Roho wa Bwana anafungua na watumishi wa Mungu mnanitukana, lakini mmemzungukwa na madeni ya hivi, madeni hivi, madeni ya kutosha. Madeni, shida. Listen to me. Moja ya kuinuka kiroho, namna ya kwenda hatua zingine ni pamoja na kuwakubali wale ambao Mungu amewapa neema ambayo na wewe unaitamani, ila kwa sababu ya wivu na chuki unasimama kwenye upande wa hukumu. You are not the one. Yesu mwenyewe, yule mama alienda akamuomba, akamwambia, naomba siku utakayokalia ufalme wako, watoto wangu mmoja akae kulia, mwingine akae kushoto, ili wahukumu pamoja na Yesu. My friend, unasoma Biblia kweli? So Luciferian, understand this. Hii ni level, dimension ya kiroho.
Kutoka katika ulimwengu wa viumbe wa kiroho unaingia kwenye dimension ya kings top ambao walifeli pamoja, walifall pamoja na shetani. Je, unawajua? Did you know them? Me, I know them. Wewe unawajua? Malaika sita ambao ukiwachanganya na shetani wanakuwa saba walioasi naye na wanafanya kazi right now katika siku hizi za mwisho. Kuna shetani nitamtaja mwisho. Kuna Inferno, kuna Adonijah, kuna Beelzebub, Beelzebuli, kuna Samiaza, huyo ni watano. Wa sita ni Oshun, wa saba ni shetani Lucifer himself. Kati ya hawa ambao nimewataja kuna ambaye ana nguvu, wengine wana nguvu kuliko shetani, ila tatizo ni kwamba they are not the mastermind. Shetani ndo master wao. Mungu alimpa nguvu, alimpa nani nini, alimpa cheo cha kuwa Mungu juu yao. Mungu wa dunia hii aliyepewa ni shetani, lakini kuna viumbe aliofall nao wana nguvu kuliko yeye. Kwa nini shetani alikuwa na mastermind? Ni kerubi aliyetiwa mafuta, ana extra power more than hapa. Ndio maana akaweza kuconfuse theluthi mmoja ya malaika wakaanguka chini. Si kama unanielewa mwana wa Mungu? I don't know if you understand me. Na siongei haya kuonyesha kwamba I know much. No, by grace of God. It's by grace. By grace. Paulo alisema kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu. No, hatutaki kujisifu kwa ajili ya kwamba sasa yes, I'm much. No, no. Mambo yaendaje hizo ni pride. Na pride ambaye ndo pride ni Adonijah nimekutajia hapa, malaika Elias ambaye yeye ndiye pride. Kiburi chake ni cha ajabu. Kwanza akiapia hapo hakanyagi chini, anaelea juu. Yeye ndo pride. Kiburi, yani kiburi chake kimeenda level ambayo kukanyaga ardhi anaona kama vile ni mzaa, unamfanyia mzaa. Shetani ana kiburi, mwenye kiburi ni malaika Elias anaitwa Adonijah. Yeye ndiye kiburi, yeye ndiye kiburi. Ukiona mtu ambaye ana kiburi, nyuma yake kuna roho hii ya huyo malaika. Wengine sitawasema. So nimekutaja ulimwengu wa wanadamu, alafu nikaenda ulimwengu wa viumbe wa kiroho ambao ni ulimwengu wa roho unaitwa, alafu ulimwengu wa Luciferian, malaika walioasi. Baada ya hapo unaingia kwenye ulimwengu wa malaika wa Mungu aliye hai. Ukitoka hapo malaika watakatifu unaenda kwenye kiwango cha wana wa Mungu. Nao wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Mwanadamu ni nani? Umeweka chini punde tu kuliko malaika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So unapopewa neema ya kufanyika mwana wa Mungu, nimezungumza katika video zilizopita, fuatilia, you will see it. Now tunaingia kwenye level ya wana wa Mungu, now tunaenda kwenye dimension nyingine. Okay, tuhesabu ili tusipotee. Dimension ya wanadamu, ulimwengu wa roho, Luciferian, angelic realm, alafu unaenda kwenye dimension ya tano ambayo ni dimension ya nini? Ya wana wa Mungu, sons and daughters of God. Alafu unaingia kwenye dimension ya sita inaitwa ni dimension ya huduma tano za kiroho: apostolic, prophetic, evangelist, sijui mwalimu na mchungaji. Hizi dimension, mwana wa Mungu, sio za kitoto. Kama umeitwa wewe kuwa mtume kama mimi, umeitwa kuwa nabii wa Bwana, hawa watu sio wa kuchezea. Hawa watu sio wa kuchezea. Kwanza watu wanakuwa na overconfidence kwa sababu Mungu ndiye aliyewafuata. Trust me. Walioitwa ni wengi, but the chosen one are few. Are few. You have to understand. Naongea hivi nikupe hasira ya kudig Bible, ya kwenda kusoma Biblia na kujitathmini upya. Wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kujua mengi, hakikisha hayo mengi unayoyajua unayatumia kuvuna nafsi za watu, kwa sababu Bible inasema aliyepewa kidogo atadaiwa kidogo, na aliyepewa kingi Mungu atataka kingi kwako. So usijivune kwa kujua vingi, jivune kwa kazi. Kazi ndio itakayopimwa. Unajua naongea hivi na kuna mtu mwingine bado una mawazo tu ya kucriticize. May God help you. Haitanizuia mimi kuhubiri Injili. Alafu level ya saba is a godly realm, ni ulimwengu wa Mungu mwenyewe. So when God invites you, anakuinvite kwenye realm yake, sio kwenye ulimwengu wa roho, kwenye realm yake. I God who seated, mahali palipojificha. Hapa Kwenye ile deepest ndiko ambako Yohana alienda, aliinvitiwa. Unaitwa, unaalikwa kuja kuona vitu, na ukienda pale makubradosha la mandere bakaya badosha la mandere katus. I don't know if people understand me. Unaalikwa kwenye baraza la Mungu. Ngoja nitafute hiki kitabu tusome kidogo, na nitakuwa namalizia hapo. Kwa wewe ambaye ungependa kuwa partnership kwenye huduma hii au ungependa kumtolea Bwana sadaka yako, naomba tafadhali sana unaweza kuituma kupitia namba ya M-Pesa 0743 010082. Ni Zekaria 3 mstari wa 7. Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati ya hao wasimamao karibu. Kuna wanaosimama karibu ya Mungu ila hawana neema ya kumkaribia Mungu. Wachache ndio wanaopewa neema ya kwenda karibu. Wale wanaoenda wanapoenda karibu ndio wale wanaopewa neema ya kusikiliza katika baraza la Bwana kuhusiana na Tanzania, kuhusiana na nchi, kuhusiana na kabila, kuhusiana na taifa, kuhusiana na dunia, mambo mbalimbali. Usione mtu anatabiri mambo ya dunia na anatokea ukadhani alikuwa amekaa tu, aliitwa kwenye baraza la Mungu. Naamini umejifunza. Naamini umejifunza. Mimi ninachotaka kusema katika mawazo yangu, iwe TB Joshua hakuwa mtumishi wa Mungu kama unavyoona na kama unavyodhani, mimi sijui. Iwe Mwakasege unamuona ndiye sawa kwako, hata mimi sielewi sana. Yule mtu aliyeponywa na Yesu, wazee walimwita wakamwambia, yule mtu aliyekuponya tunajua ni mwenye dhambi. Yeye akasema, awe ana dhambi au hana dhambi sijui, ninachokijua mimi nilikuwa sioni, sasa ninaona. Watu wengi mnaweza mkajikuta mnasimama kwenye ufarisayo na usadukayo bila nyie kujua. Siwahukumu, nawaombea neema ya Mungu, kwa sababu hata mimi sikutaka, ni Mungu. Yaani mimi sijalala nikasema au sijakaa nikasema nataka nimuone mtu fulani au nataka nione maono ya mtu fulani. No. No, no. Ninachojua ni kwamba watu wote ambao Mungu amewatoa katika maisha haya na walimpendeza Mungu na walifanya kazi kama Eliya, manto zao bado zipo na Mungu humpa yoyote amtakaye. Ndio maana Yesu mwenyewe alikuja duniani kwa roho ya Eliya. Eliya alishaondoka, lakini roho yake ilikuwa ndani ya Yesu ikitenda kazi. Na kama uliangalia katika video na ulifuatilia video iliyoisha, nilisema ya kwamba Yesu mwenyewe alitokewa na Musa na Eliya mlimani wakizungumza kwa habari ya wito ambao Mungu ameweka ndani yao ya Yesu. Mtu mmoja bwana anasema Musa alikuwa mkuu sana, sijui nani nani. Sijasema kwamba eti kwa sababu sijamzungumzia Musa basi afai. No, manto zao zipo. Manto ya nani huyu nani aliyetolea alikuwa mzuri sana katika masuala ya angelic. Enoko ipo. Na kuna watu Mungu amewapa hizo neema. Mafuta ya Enoko. Kuna watu Mungu amewapa mafuta ya Paulo, bado yapo na yanatenda kazi. It's all about understanding na vile ambavyo umeamua kwenda deep, deeper and deepest kwenye mambo ya Mungu. So mimi naitwa Apostle Emmanuel Malisa, naamini umejifunza na utaendelea kujifunza mambo mengi mazuri yatakayokusaidia ukue kiroho, kuimarisha mtu wako wa ndani, mahusiano yako na Yesu yaimarike zaidi. Na siko hapa kujivuna, ila ninajivuna kwa sababu Kristo anaendelea kuvuna nafsi na nafsi za watu zinaokolewa, zinafunguliwa. Na kuombea popote ulipo, uwe unapita kwenye changamoto, uwe unaumwa, na achilia neema ya uponyaji. Mungu akufungue, Mungu akuweke huru katika jina la Yesu.
I decree and declare elevation, spiritual realms zikafunguliwa kwenye maisha yako. Unaposoma neno la Mungu, roho na maarifa ya kiungu, knowledge from heaven, a fresh anointing iwe juu yako kukufungulia password zilizojificha kwenye neno la Mungu ili uendelee kumjua Kristo zaidi na zaidi. May God bless you. Naitwa Apostle Emmanuel Malisa wa madhabahu ya Nyumba ya Maombi Tanzania. Ungependa kuwa sehemu ya hii madhabahu, basi naomba utoe partnership yako kwa namba ya M-Pesa ambayo ni 0743010082. Wale wa Tigo Pesa ni 0657010082. Jina itakuja Emmanuel Malisa. I bless you, I love you. Mungu wa mbinguni akuinue sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kukua na kuimarika ndani ya Kristo Yesu Bwana. Amen and shalom shalom.